Mpaka nikawa najiuliza, Awilo, kwani Wakenya wamefikia wapi haswa?
Mm.
Katika haya maswala ya kutafuta hela, because natoka tu hivi nikakutana na jamaa mmoja kana, Mwakideu vipi?
Mm. Mm.
Tena jamaa amekaa vizuri tu, nadhifu vizuri kabisa.
Eh. Eh.
Amekuja hapa na kanisalimia akiwa anapita na gari yake pale. Unajua hapa Kijabe Street.
Eh. Eh. Eh.
Anapita na gari yake pale. Nikamwambia, fiti kabisa. Akaniambia, acha nikusalimie vizuri, akashuka.
Eh.
Akaenda akaweka gari yake kando pale, akashuka, akanifuata akanisalimia vizuri.
Eh.
Akaniambia, nimetamani kukuona sana sana sana.
Mm.
Nikamwambia,
Ndo huyu mimi.
mimi ndo huyu, niambie.
Mm.
Nimetamani kukuona sana sana sana.
Eh.
Akaniambia ndo mimi huyu. Akaniambia nimekabwa sana na dharura.
Mm.
Nimekabwa sana na dharura.
Okay.
Nikamwambia Na akaniambia najua wewe ni rafiki sana ya Jalango, mbunge wa Lang'ata.
Mm. Eh.
Nikamwambia kweli?
Mm.
Na pia Jaguar unamjua. Nikamwambia kweli ni marafiki zangu hawa.
Eh. Eh.
Akaniambia hii gari yangu unavyoiona itachukuliwa na auctioneers.
Eh. Oh.
Auctioneers wale wanakwenda kuchukua hii gari yangu.
Oh. Oh, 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 oh. Eh.
Nikamwambia mbona? Akaniambia nilichukua kama mkopo na imenilemea.
Mm. Oh.
Alichukua gari na benki na inamlemea.
Oh, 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 oh.
Inamlemea. Akaniambia kama unaweza uongee na Jalango anilipie
Eh. Mm. Eh. Ay. Hey.
hii gari.
Eh.
Akishanilipia mimi nitakuwa namlipa yeye pole pole.
Pole pole. Hey.
Ama uongee na Jaguar rafiki yako anilipie hii gari, mimi nitakuwa namlipa yeye pole pole.
Eh. Ah, aku Pole pole.
Ama Mwakideu, hata wewe ukiguswa ndugu yako, unilipie hii gari, kisha mimi nitakuwa nakulipa wewe pole pole.
Eh, unilipie. Eh, pole pole. Hey.
Wa
Wow, wow, wow.
wa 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 wa.
Ay, alikuja, alikuja. Alikuja, alikuja, alikuja.
Nilidua, nilidua, nilidua.
Wow, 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 wow. Katika dunia hii ya leo kabisa,
Nilidua. Akufanyie nini?
A total stranger
A total stranger Awilo, simjui, sijawahi kumuona.
umlipie loan ya gari alafu atakulipa polepole. Wow. Hey, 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 hey.
Nikasema kweli.
Yes.
Kweli.
Eh.
Kweli.
Basi kuna mahali imemkaba. Ndio muone mpaka amekuja mpaka akatafuta mtu ambaye hata hamjui.
Imemkaba. Kabisa.
Ai jamani, inamaanisha ya kwamba hata ameenda kwa marafiki zake wote, amejaribu njia zote, akashindwa, akashindwa.
Zote, zote akashindwa. Zikamlemea.
We!
Sasa anakwenda kwa yeyote hata asiyemjua.
Eh,
Let me ask you. Na ndo fomu ni gani nataka nikuulize leo? Ishawahi kukufikisha mahali yani ukaenda hata kwa mtu usiyemjua kabisa? Ishawahi kukufikisha mahali yani ukatafuta mtu ambaye hukutarajia kwamba siku moja kumwomba msaada,
eh, utakuja kumwomba. Eh, unaenda mpaka kwa mtu ambaye yuko na madharau, unaenda na unajinyenyekea kwake kabisa, kwa sababu yeye tu ndiye anaweza kukusaidia. Anakurudishia, anakupatia hiyo pesa na madharau, anakudhalilisha, lakini unasema wacha nidhalilise tu, bora amenikwamua.
ama anakuuliza maswali mengi kweli kweli, anakuambia lakini wewe si una kazi?
Yes, yes, yes. Eh.
Sasa jamani, si unisaidie.
Eh, kwani unafanyanga nini na pesa zako? Hakuna swali nachukia kama hiyo.
Wa?
Ati kwani unafanyanga nini na pesa? Nasikia kuambia okay, nikukalise chini nikupatie budget yangu.
You know?
Ndio mimi mtu mzima nikukujie.
You know?
Yes. I did not drink all my money ama nimeenda holiday nikamaliza pesa yangu. Ni shughuli tu za kila siku za kimaisha ndio zimenifanya nisiwe na pesa.
You know?
Ati kwani what do you do with your money?
Jamani, pia tukubaliane jamani, kama umekopwa, mtu akija kukukopa pia usiwe na maswali mengi.
Ai. Hey!
Kama huna pia sema tu si, lakini usikuje na maswali.
Mm.
Huyu ni mtu mzima bwana, ni mtu mzima ambaye anajua anafanya nini.
Swali. Eh.
So ni mambo yamemkumba tu, ni maisha, maisha yamefanyika yakamlazimisha kuja kwako kukukopa wewe hela, unanielewa?
Yeah.
So kwani wewe si unafanya kazi wewe?
Eh.
Na hata bibi yako si pia anafanya kazi jamani?
Ati.
Si nyinyi nyote hata naona hata watoto wenu si wanasoma katika shule nzuri nzuri bwana? Ama we kwani si we kwani kuliendaje?
Eh, kwani unafanya nini na pesa?
Kwani kuliendaje?
Ama umeshindwa kumanage? Umeshindwa kumanage pesa zako?
Kwani hauna budget? Huwezi kupiga budget vizuri pesa zako?
My friend,
Hauna budget.
maisha inakuruhusianga tu vitu ambazo haukuwa umetarajia. Wewe mwenyewe ukiamuka unasema this month Niko na hii pesa, napanga kufanya hivi, napanga kufanya hivi, napanga kufanya hivi.
Ghafla bin vu, mamako mgonjwa. Mama mgonjwa, huwezi kumwacha.
Exactly. So what do you want me to do yawa?
Huwezi mwacha.
Hey.
Huwezi mwacha.
Ah, wacheni hizo maswali tukikuja kuwaomba deni bwana.
Sasa nataka nikwambie mamangu alikuwa mgonjwa, ikabidi nimtumie shilingi 50,000, akaenda pale akafanyiwa hivi.
Aenda hospitali.
Baada ya hapo ikabidi nimwangalie, kuna kazi yangu mmoja pale alifukuzwa shule, singemwacha. Yaani nikwambie shida zangu zote ndo nipe 2,000, ndo nipe 2,000.
Swali. Ai, wacheni.
Anyway, leo katika fomu ni gani tutakuuliza msikilizaji, ishawahi kukufikisha hapo mahali kwamba yani unatafuta mtu wa kumkopa mpaka unaendea mtu ambaye hata hukutarajia kwamba siku moja utamfuata kwenda kumkopa?
Kabisa kabisa. Yaani kabla uchukue hiyo simu kumpigia, unawaza na kuwaza, unasema Awilo, kweli hakuna njia ingine, ni lazima tu nitaenda kwa Mwakideu.
Yes.
Ah, lazima kuna njia ingine.
Yes.
Unakaa una calculate, unasema ai, yaani mimi sasa naenda kupigia Mwakideu ni muombe.
Yes. Yes.
Unachukua hiyo simu, lakini roho yako ni nzito.
Kabisa.
Ai, ai, maisha haki.
Oh my God.